Watoto wetu muendelee kusoma kwa bidii, tusome kwa bidii ili juhudi hizi zinazofanywa na viongozi wetu ziweze kuzaa matunda. Lakini viongozi wa TASAF, ni wakati sasa umefika wa kutengeneza miradi yenye tija kama hii tunayoiona. Kwa kweli miradi hii imekuwa na tija sana sana sana, inaenda kupunguza mambo mengi, inaenda kutengeneza vyanzo vya mapato vya shule. Naamini katika maeneo tofauti tofauti tukitengeneza miradi kama hii tutaweza kupunguza mambo mengi, lakini pia tunaenda kutengeneza mapato ya shule zetu na halmashauri zetu.
Taarifa imetuambia eneo hili la Fujoni, Mheshimiwa Mwakilishi, kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge pia tumejenga huu ukumbi ambao unapunguza msongamano wa wanafunzi wakati wa kufanya mtihani, lakini mradi huu unaboresha elimu kwa sababu kama hakuna msongamano, mitihani itakapofanywa humu ndani tunawapima wanafunzi wetu kwa kutumia vigezo halisi vinavyotakiwa. Kwa hiyo aliyefaulu amefaulu kweli, atakayefeli amefeli kweli. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa watoto wanaotoka kwenye vyumba vya mitihani na kwenye ukumbi huu wa mitihani, tunaanza kujenga rasilimali watu yenye viwango vya hali ya juu itakayotumika katika kujenga uchumi wa Zanzibar na taifa la Tanzania kwa ujumla wake.
Kwa umuhimu wa elimu kama ilivyokwisha kusemwa hapa, mmeamua kuchagua mradi wa jengo la kufanyia mitihani vijana wetu, na namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwamba jengo limekamilika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo hili lilifunguliwa katika sherehe za Mapinduzi kutimiza miaka 58. Tulilifungua katika uwanja huu na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Kwa jengo limekamilika, lakini kama tunavyoliona jengo hili limeseti standard ya majengo yote yaliyoko hapa.